Kwa hivyo msimamo wetu jeshi la polisi uko pale pale kwamba itakapofika tarehe mosi Januari 2019 makampuni ya ulinzi yote yaliokuwa yana operate yatakuwa yanatumia uniform ambazo tulizokubaliana, ambazo ni dark blue, nyeusi na shati nyeupe kwa wale wanaotaka, kutokana na zile huduma ambazo waliokuwa wanazitoa, kwa sababu tunatambua wengine wanatoa katika huduma mabenki, wengine wanatoa katika mahoteli na kwingineko, ambapo inawabidi wavae nguo kidogo zenye mwelekeo katika yale maeneo. Siku za nyuma kama nilivyosema kwamba tulikuwa tuna changamoto nyingi, nguo zetu kwanza sisi wenyewe makampuni zilikuwa zinalingana lingana, lakini kwa sababu hiyo hiyo wengine walikuwa wanavaa nguo ambazo zinazolingana na majeshi yetu ya polisi na vikosi vingine tuliokuwa navyo vya ulinzi na usalama.
Jeshi la Polisi limefanya vizuri sana na tunalipongeza kwa kufikia hatua hiyo, na sisi kama makampuni binafsi ya ulinzi tutaenda kulifata, tutaenda kulitii na wasiwe na wasiwasi kabisa. Hili swala litafanyiwa kazi na tutaendelea kushirikiana nao kwa ajili ya kupata mengine zaidi.
Na ni kweli kwamba tulikuwa tunalisubiri kwa muda mrefu sana hilo zoezi la sare za pamoja litumike, ambayo ni dark blue na nyeusi na shati jeupe kwa ajili ya pale panakostahili kufuatana na kampuni husika ya pale wanakofanyia kazi, mfano benki na sehemu nyinginezo. Kwa kweli nimelipokea vizuri na wenzangu wamelipokea vizuri na uhakika huo na imani hiyo na viongozi wengine ambao tunao kwenye taasisi ya ulinzi.